Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Doolaal, MD-ga Garissa Water. Hadda meejan aan joogna waxaa waaye meeja biyaha Gaaris laga soo qaraaco, oo biyaha Gaaris laba meel baa laga qaraacaa, middan oo hadda aan joogno iyo boholyaal oo ku yaalaan bar Iftin ku yaalaan iyo bar ADC ku yaalaan. Weli hadda hay ilaa kuwan ADC ku yaalaan weli waan biyaan siinaynaa, waan qaraacaynaa, laakiin kuwan Iftin hoos bay u degan yihiin, levelska hoos buu u sii degayaa. So waana wada damine korontadii iyo wixii dhanbana biyaa galeen, korontayaashii dhanbo way destroy gareysmadeen, panelska dhanbo biyahay la fadhiyaan, because once panelka iyo pumpka biyaha ay kor maraan, wax biyo aa qaraaci karta ma laho. Customerskayn maxaan u sheegaynaa inay biyaha hadda alxamdulilah rooba baa da'ayaan, biyaha dee baatihiina way dhaqmadeen si fiican, in lasoo gato majaroor oo biyihii si fiican loo dhaansado. Dhibkanayto ilaa waqtigu socon doona ma garanayno. Hadda sidan aa arkaysiin waa un biyihii roobihii da'ayeen kor ka imaanayeen iyo kuwii Gaaris ka da'ayeen. Maxaan sugaynaa inay haddana dhaamamkii nalagu soo daro oo lasoo sii daayo. Dhaamamkiina dee markii lasoo sii daayo dhibku wuun sii badan. Dhibabkanna khasaaro badanna waan la kulanne, pambiyaashayna nus baa tageen, alxamdulilah. Nuska kalena waan un xirxirne, waan kala furfurne, waan aruurine, bannaankaan geyne. Bal sidaa ha la ogaado, hana la isku samro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maya, kor markaan u qaadayna biyihin baan ka bixinayna. Pumpkanayto high lift pumps aa la dhahaa. Hadday biyaha taabtaan hodhowtay iyo korontada isku imaadaan, pambiyaashan way qarxayaan. So waxaan u qaadayna biyahan ka bixinayna, waan furna, kor bay hadda saaran yihiin, baatiga korkiisay saaran yihiin, meejaasayna ku xirnaanayaan ilaa webiganayto uu hoos u dhaco ilaa 3.2 uu soo gaaro. Markaa un baan normal ku soo noqonaynaa.
Majina mimi naitwa Osman Mohamed Barghale, ni board director Gawasco. Vile mnavyoona watazamaji na ambalo wananisikia hapa mahali tupo ni Intake Garissa Gawasco. Hapa nyuma yangu ndio ile mto Tana kubwa mnaiona. Na hapa pale tumepanda juu ndio mahali pumps zetu ziko. Watazamaji, pumps zikivuka maji iende juu ya pumps hauwezi ukapump. That's why imetubidi tufunge kabisa intake ya Garissa Gawasco kwa sababu maji zimepanda juu zikavuka pumps. Pumps zimeingia ndani ya maji. Mbili zimeenda na zile zingine tumefunga na chain, tukainua juu kwa mabati tukafungia pale ili tu save, tusipoteshe ama tusiingie hasara nyingine. Kwa hivyo watazamaji na wasikilizaji wa Garissa, kwa muda tumefunga intake wa Garissa Gawasco. Kwa hivyo tunawajulisha hayo, ni ile mtu ako na maji amesave kwenye tanks, ahifadhi hiyo maji mpaka hali itakayobadilika. Na wale wako na mabati, wako na matanks kubwa kubwa, washote maji ya tank, washote maji ya mvua, wahifadhi hiyo maji ndio watumie kwa ile muda. Sasa sisi tutakuwa out of service. Kwa hivyo ndio hayo, nasema asanteni sana, shukran. Karibu yote. Ningependa pia kuzungumza kwa lugha ya Kisomali kidogo vile niwajulishe wenzangu wa Somali. Alhamdulillah, wa Usman Muhammad Barghale oo hadda joogo board Gawasco director ka ah. Waxaan taagannahay intake Gawasco baan hadda joognaa. Meeshan aan saarannahay waa webigii Tana River. Gadaal haddaad u fiiriso dhinaca kalena maxaa naga jiraa bridgekii, waxaan kalena aad arkaysin waa biyihii. Pampyadaanadii aan rabnay dadweynaha inaan biyo ku siino way qarsoomeen, biyihii baa ka soo dulmareen. Taa awgeed aan ugu qasabtay inaan xirno completely intake Garissa oo biyaha waraabin lahayd magaalada Garissa. Marka Garissa maxaan leenahay, iska dulqaata inta yaroo biyaha naga maqnaan doonaan, ha loo dulqaato. Wixii biyaha haysto biyaha iyada ah ha xifidaan, ha ilaaliyaan, dahab bay noqon doonaan biyahan samaada garan. Marka midda kale, roob baa daahayaan, guryaha baati baan ku jirnaa, guryaha sar baan ku jirnaa. Baati biyaha laga dhaansado, majaroor ha loo xiro, biyaha sida iyada ha lagu dhaansado, taankiyada ha la buuxsado. Waad mahadsantihiin, axsant sana, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hamjambo kwa wale pengine ambaye si Waislamu. Mimi naitwa Umar Abdullahi, mimi ni ofisa wa uhusiano ya umma shirika hii ya maji Garissa Gawasco. Sitakuwa na la ziada kujadili kwa sababu mkuu wangu ameweza kujadili, mkurugenzi mkuu ambaye ni Bwana Mohamed Mahmud Dolal pamoja na director Mr. Osman Mohamed Barkale waliyaelezea matatizo makubwa ilivyo. Japo kwamba nitaiongezea kidogo tu. Kwanza mahali ambapo tupo ni kama mlielezewa na MD na director kwamba inaitwa intake.
Asilimia 80 ya maji ya Garissa inatoka hapa, asilimia 10 inatoka, 20 inatoka kwa maboreholes. Na mnaweza kuifahamu tu kwamba mahali ambayo ilikuwa inatoa asilimia 80 ya maji leo imefungwa kwa sababu pump zote zimebebwa juu, zimeondolewa mahali ilikuwepo, zimebebwa juu kwa sababu maji imeweza kupita juu yake, na ikiwa maji itapita juu ya hizo pumps, itakuwa inachoma motors. Kwa hivyo tumethibiti kuhakikisha kwamba usalama wa hizo pumps tumeidhibiti kikamilifu, na hiyo ndio sababu hata mkurugenzi wetu mkuu ameweza kulala hapa jana. Tangia hii matatizo yaanze, yeye huwa hapa masaa 24 pamoja na directors. Baadhi ya directors hata. Na kama mnavyojua, licha ya hizi mambo ambayo mlielezwa yote, ni jambo ambalo lipo, japo kwamba ni jambo moja watu wa Garissa na Wakenya wote ambao wanatushuhudia, wanatuangalia saa hizi wanastahili kujua kinara wa kaunti ya Garissa ni Mheshimiwa Nathif Jama Aden, ni mtu ambaye anajali sana watu wake. Madamu yeye ni mtu ya kujali watu wake, na leo pump zote zimebebwa juu, kuna matumaini ya kaunti pia kuingilia masuala hili, na tunaongojea tu hali itakavyokuwa, lakini kama mlivyoelezwa na MD na director kwamba hali yetu ni katasi na maji kwa sasa. Mambo yetu ni magumu, ni mambo ambayo hatukuweza kuepuka naye. Kwa hivyo tunaongojea tu serikali yetu kuu na masuala nyingine vile itakavyoshughulikiwa. Kwa hivyo wenyeji wa Garissa ambaye ni wateja wetu, ni vile mlivyoelezewa, lakini hata hivyo kuna serikali ya kaunti ambayo ipo sasa na chini ya uongozi wake His Excellency Nathif Jama Aden, na ataishughulikia pamoja na mamlaka yetu ikiongozwa na Bwana Mohamed Mahmud Dolal ambaye ni mkurugenzi mkuu. Kwa hayo tungewakumbusha tu wateja wetu wawe na subira tu. Hiyo ndio jambo ambalo tunataka tuwaelezee ya kwamba muwe na subira. Tafadhali, hii ni swala ya kimungu, hatuwezi kuepukana naye. Waislamu wanasema ya kwamba kila kitu ambaye inatokezea iwe shari na kheri, wote wanasema alhamdulillah. Na hivyo tunastahili kusema tu alhamdulillah, tumshukuru Mola alituletea. Manake ng'ombe ilikuwa inakwisha kabla hii mvua kunyesha. Saa hizi lakini itakuwa wameokolewa, na ndio tunahitaji mvua licha ya pengine kuleta hasara saa hizi. Hasara ni msimu tu, ni wakati kidogo. Kwa hivyo watu tunaomba tu wawe ni watu ambao wanaamini Mungu, waamini ya kwamba hii swala, hii hali imekuja kupitia kwa Mungu, tunastahili kushukuru. Kwa hayo machache ningesema tu shukrani.